Kutokana na uhaba wa mshambuliaji ambaye ni halisia katika kikosi cha Simba Sports Club hivi sasa, katika dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa hivi karibuni, uongozi wa Simba Sports Club wapo katika harakati za kutafuta mshambuliaji asilia katika kikosi cha Simba ili kuweza kuongeza uimara katika ufungaji wa mabao kwenye kikosi cha Simba. Leo kuna taarifa ambayo imetufikia na ni taarifa rasmi kabisa na ni muhimu, sio ya kupuuza. Ni kwamba uongozi wa Simba Sports Club unasaka na kuweza kuitafuta kuinasa saini ya striker raia wa Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Kwame Opoku, ambaye kwa sasa anacheza kwa mkopo katika klabu ya Najran ya nchini Saudi Arabia, akitokea katika klabu ya USM Alger ya nchini Algeria. Simba katika kuhakikisha inafanikiwa kunasa saini ya Opoku, inamtumia wakala wa Augustine Okra kutoka katika nchi ya Ghana ili kuweza kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mshambuliaji huyo mkali wa kufunga mabao ambaye wanamtaka katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwame Opoku, mchezaji huyu ambaye kama nilivyokuambia hapo awali anacheza kwa mkopo katika klabu ya Najran ambayo ipo katika nchi ya Saudi Arabia, na klabu yake asilia ambayo ametokea ni klabu ya USM Alger ya nchini Algeria. Kwa hiyo huyu mshambuliaji ni raia wa Ghana ambaye Simba Sports Club wapo katika harakati za kuweza kupata saini yake. Tukumbuke pia tu uongozi wa Simba Sports Club wapo katika harakati za kuweza kuboresha kikosi hicho cha klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile kuongeza nguvu kuweza kutetea taji la ligi kuu ambalo waliweza kulipoteza katika msimu wa 2021 na 2000 kuja 2022. Kwa hiyo usajili ambao wanatarajia kuufanya hivi sasa katika dirisha dogo ni usajili ambao wakikosea tu basi kila kitu kitaharibika. Vile vile tunatambua kwamba katika kikosi cha Simba kuna mshambuliaji John Raphael Bocco, lakini kwa hivi sasa toka ligi imeanza na ameweza kupata nafasi, ameweza kufunga mabao 5 tu mpaka hivi sasa, ambaye anakuwa na utofauti wa mabao 5 na kiungo mshambuliaji ambaye ni Moses Phiri. Kwa hiyo wao Simba Sports Club wanataraji kupata mshambuliaji ambaye ni rasmi kama vile Young Africans ambavyo wapo na Fiston Kalala Mayele, kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye anakuwa yupo katika eneo la ushambuliaji pekee, yeye yupo kwa ajili ya kufunga. Ndio maana Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili wameweza kuzama sokoni kuweza kuitafuta saini ya Kwame Opoku ambaye ni raia wa Ghana, na hivi sasa Simba Sports Club wana harakati hizo, na kama hapa ilivyoelezwa katika taarifa hii ni kwamba wanamtumia wakala wa Augustine Okra ambaye yupo katika kikosi cha Simba ili kuweza kuongeza nguvu ya kuweza kuipata saini ya mshambuliaji huyo Kwame Opoku ambaye atakuja kukiwasha katika klabu ya soka ya Simba kama Simba Sports Club wanaweza wakafanikiwa kuinasa saini yake. Maoni yako ni yapi juu ya uongozi wa Simba Sports Club kuweza kutafuta mshambuliaji rasmi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba? Acha maoni yako hapo chini juu ya uongozi wa Simba Sports Club kuitafuta saini ya striker huyu Kwame Opoku raia wa Ghana. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu.